Kabla ni jibu hilo Bwana Rashid, ningependa kusema kuna jambo dada yangu amegusia pale, akasema kwamba juu ya IEBC kutokuwa na uwazi pale Chebukati.
Yes.
Ningependa kukumbusha Bwana Chebukati vile alisema kuna utata kwamba dada yangu mmoja ambao ni msichana kutoka pale Nyamira County mahali mimi nimesaliwa, anaitwa Kombe, alileta madai sana wakati uchaguzi uliopita.
Ndio.
Hiyo mambo yote alikuwa anasema mliona ilijitokeza katika koti zetu.
Ndio.
Na hapa sasa tuko na makomishona ndani ya tume ambao wanalalamika kwamba hakuna uwazi pale. Kuna vile Wachebukati hawaelezi, haweki mambo yao peupe vile wanafaa kufanya kazi. Kwa hivyo hatuwezi tukamwamini haya madai yake sasa naeleza wanahabari, kwa sababu nilimtazama juzi, nilielewa, nilisikia vile alisema ni muongo. Kwangu nasema ni muongo, angerekebisha hayo, kwa sababu tukikumbuka yale Akombe alitueleza, tunaona bado ni yule yule tu. Yeah. Nikirudi kwa suala la ni nini nafaa kufanyika, tujiandae mapema.
Tujiandae mapema kwa uchaguzi. Naam.
Kwanza mwanzo hatujiandai. Ukiangalia sasa tuko na hata mambo ya documents.
Yeah.
Umeona mtu saa hii mwisho mwisho ndio leta document hii, leta hii, hatujapata hii sisi.
Hizo printing papers, ballot paper.
Mi naona kungekuwa na sheria, sijui kama hilo jambo liko katika BBI ile kama itarudi. Hizi ni vitu ambao zinafaa kuangaliwa sana, na tunaamini ya kwamba BBI ilikuwa muhimu sana, ilikuwa nguzo muhimu kwa mwananchi wa Kenya wa kawaida. Sasa mimi kwa maoni yangu ya kibinafsi, hii mambo ya even the candidates ni vizuri iwe kabla ya mwaka moja mbele, ifanye shughuli zote. Hata na hivyo unaona wengi wanasiasa wengi huwa mwisho mwisho wanaumia sana. Unafika pale unaambiwa leta good conduct. Good conduct ukienda unaambiwa after 3 weeks. After 3 weeks pale unatakikana after 1 week. Sasa hii yote inaitwa si vizuri. Lakini pia lazima tukumbuke IEBC nayo iwezi kuwa na mpango bila kupata bajeti mapema. Hii bajeti wanapata miezi 6 kabla election ndio napata wanapewa pesa. Sasa mambo yao yote lazima wapange kulingana na ile muda ambao wamepata pesa. Sasa ni upande ya fedha, upande ya executive zote zinafaa zikae pamoja, sijue ni jinsi tutakapo maliza hii maneno. Ndio sasa unaona hata hii muda ya kujua kama niseme sasa hii muda kama tungepata tungeweza kujua hata kama Sakaja kweli alisoma ama hakusoma, na tungejua kama ni Muganda ama ni Mkenya kama tungekuwa na muda. Sasa jua hatukuwa na muda, unaona sasa ako kwa debe. Sasa tunaweza tukaongozwa na Muganda hapa.